Hello, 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 popote ulipo. Karibu sana kwenye Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC kwa stori moto moto kuhusu macelebrity, filamu, televisheni kutoka maeneo yote ya ulimwengu. Jina langu Harrison Kamau. Macelebrity kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwenguni walikusanyika mjini Johannesburg, Afrika Kusini kwa hafla ya kuchangisha fedha kwa heshima yake Nelson Mandela miaka 100 baada yake yeye kuzaliwa. Tamasha hilo lililoongozwa na Beyonce lilikuwa sehemu ya kampeni iliyoongozwa na kundi kwa jina Global Citizen kwa heshima ya rais wa kwanza mweusi Afrika Kusini, kwa nia ya kukabiliana na umaskini, ukosefu wa usawa wa kijinsia pamoja na njaa.
Never forget to be part of something where the young generation are getting.
Siwezi kusahau kamwe kuwa sehemu ya kizazi kipya kinachojifunza kuhusu mtu huyu shupavu Nelson Mandela. Kile walichotaka kujifunza, alikuwa nani? Alijitoa mwanga akilenga kumaliza, yani umasikini kufikia mwaka 2030. Ni swala la kusisimua kuona kuwa kupitia muziki kwenye tamasha hili wanaelewa na huenda wakachukua hatua.
It means one of peace, one of power, one of
Ina maana ya amani, nguvu na msamaha. Mtu anayedumu gerezani kwa miaka 27 na kisha anatolewa nje, anasamehe waliomfunga na wala alipopata madaraka hakuwafuata.
Kweku Mandela ambaye ni mjukuu wa Nelson Mandela alisema hafla hiyo inafufua maoni na maono ya babu yake, na sio tu kwa Afrika pekee bali ni ulimwengu wote.
South Africans, we hold really dearly the legacy of Tata, and I think this is a kind of reestablishment.
Sisi kama watu wa Afrika Kusini tunaheshimu wasifu wa Tata Mandela, na ninafikiri huu ni wakati mzuri wa kuuzindua wasifu huo, tena sio tu hapa Afrika Kusini bali pia kama Waafrika kwa ujumla. Tumepata nafasi ya kujivunia umoja wetu pamoja na bara letu, huku tukitizama linapoelekea.
Wasanii wengi wameelezea wasifu wa Mandela akiwemo Trevor Noah ambaye yeye mwenyewe ametokea Afrika Kusini.
Nelson Mandela's legacy is the reason we're here right now, not just Nelson Mandela, but the
Wasifu wa Mandela ndio sababu iliyotuleta pamoja, sio Nelson Mandela pekee, bali ni kila kiongozi aliyepigania ukombozi ili taifa hili liwe kama lilivyo. Nafikiri kuwa wasifu wa Mandela, taifa la upinde wa mvua, wasifu wake ni wazo la kusameheana pamoja na uwajibikaji kwa wakati mmoja.
Hapa mjini Washington, maadhimisho ya kila mwaka yalifanyika kwenye ukumbi wa Kennedy Center ambayo yanawakumbuka wasanii wakati wa uhai wao. Waliotambuliwa mwaka huu ni pamoja na mwanamuziki wa country Rebecca McIntyre, mcheza saxophone Wayne Shorter, mtunzi nyimbo Philip Glass pamoja na wasanii waliofuatana na Hamilton akiwemo mtunzi wake Lin-Manuel Miranda. Tamasha hilo liliongozwa na Gloria Estefan likiwa la 41 kufanyika Kennedy Center. Pia lilimuenzi rais wa 41 wa Marekani George H.W. Bush aliyefariki wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 94. Katika siku za nyuma tumezungumza kuhusu wanamuziki kuimba ama kuzungumzia wapenzi wao wa zamani, jambo ambalo kwa wakati mwingine sio vibaya, angalau tunapozungumzia Ariana Grande. Video ya mwisho ya Thank You Next iliyochezwa na filamu kadhaa zikiwemo ile ya Mean Girls na Legally Blonde imevunja rekodi kwa kutazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube na Vevo saa 24 baada ya kutolewa. Video hiyo ilitazamwa takriban mara milioni 46 kwa siku moja. Grande aliwashukuru mafanzi wake akisema, wow, tumevunja rekodi kwenye Twitter. Na haimbi tu kuhusu wapenzi wa zamani, bali pia ameanza shughuli za kutoa tattoo kwenye miguu na kwenye mikono ambazo zilikuwa ni za wapenzi wake wa zamani. Mojawapo ya tattoo ambazo ameondoa Grande ni ile yenye namba 8418 ambayo ni baji ya kitambulisho cha mzima moto ambaye ni baba wa aliyekuwa mpenzi wake Peter Davidson aliyekufa wakati wa mashambulizi ya Septemba 11 mjini New York, na ambayo imefunikwa kwa jina Myron ambayo sasa ni jina la mbwa aliyekuwa mpenzi wake mwingine Mac Miller. Inasemekana kuwa Grande amechukua mbwa huyo baada ya Miller kuaga dunia. Dakika 11 ni nyingi mno kwa mtu kuimba nyimbo zake freestyle. Kubaliana na mimi kuwa Eminem ameimba nyimbo nyingi kwenye track yake mpya Kick Off, ikiwa inaangazia Ariana Grande na shambulizi la bomu la Manchester pamoja na Justin Bieber anayesemekana imetokana na filamu yake itakayotolewa hivi karibuni ya Bodied. Tangu kutolewa kwa muziki huo, maoni tofauti yametolewa kwenye mitandao ya kijamii.
The stripe, the Jordache and the white tees. Lightning storms might be formed fast.
Such a frightening forecast, but when you're slightly hoarse, rasp from the ciphering or gas, but still reciting your raps while you're tightening your grasp around the mic, 'cause you done shitted on it so much, you're always reminded of your past. 'Cause your hiney sore, that's 'cause you still haven't finished fucking ass from the night before last.
Albamu ya Travis Scott ya Astroworld imeendelea kubaki katika orodha bora zaidi ya Billboard 200 kwenye muziki hata baada ya kuzinduliwa wiki 17 zilizopita, ikionekana kwamba ina dalili ya kubaki juu katika 10 bora kwenye orodha hiyo. Filamu mpya inayomwangazia Marie Colvin inazungumzia nyakati zake kwenye vita katika mataifa kama ya Sri Lanka, Syria na kule Iraq, na inaelezea masaibu anayopata kama mwanahabari wakati akiwa kwenye vita. Penelope Poulou wa VOA anaeleza zaidi.
In war zones, parents go to bed at night not knowing if their children will see the morning.
Katika filamu ya A Private War, mcheza filamu Rosamund Pike anajigeuza na kuwa Marie Colvin ambaye ni mwanahabari mwenye ujasiri kutoka Uingereza. Alijitoa maisha yake kuripoti kuhusu ukatili wa vita unaoendelea kote duniani. Amepoteza jicho lake kutokana na guruneti nchini Sri Lanka mwaka 2001 na hakupoteza ari yake, lakini majeraha kutokana na vita yalimwathiri mwili pamoja na fikra. Rosamund anajaribu kuangazia uchungu wa ndani anaopitia Marie Colvin. Mtunzi wa filamu Matthew Heineman anaangalia kwa kina utu wa Colvin pamoja na ari yake ya kuelezea hadithi.
I'm most happy with a vodka martini in my hand, but I can't
Anaonyesha jinsi ambavyo hakuterereka wakati wa mabomu mazito yaliyorushwa na utawala wa Bashar al-Assad kwenye mji wa Homs nchini Syria mwaka 2012.
stand the fact that the chatter in my head won't go quiet until there's a quart of vodka inside me.
She felt compelled to tell the story of,
Alishawishika kuelezea hadithi ya raia 28,000 huko mjini Homs waliozingirwa na utawala wa Assad wakati hakuna mwingine aliyejaribu kufanya hivyo. Alijikuta akijiuliza, asipofanya hivyo nani mwingine atafanya?
Kama mwandishi wa makala, Heineman alitaka kuweka uhalisia wa maisha yake kwenye filamu yake. Kwenye sehemu moja ambapo Colvin anagundua kaburi la halaiki nchini Iraq, waombolezaji waliozunguka eneo hilo ni wa kweli.
I had to learn to smoke, convincingly.
Ilinibidi kujifunza kuvuta sigara kwa sababu ya Marie. Kila kitu kilionekana bora zaidi nikiwa navuta sigara, iwe ni kwenye mazungumzo au kwenye gari. Nilipendezwa na alivyopeleka mikono yake, hasa vidole vyake vikubwa tofauti, yaani vile angetumia jicho lake moja kukuangalia kwa undani sawa na mtu mwenye macho mawili.
and at the end of that scene, like,
Mwishoni mwa sehemu hiyo ya filamu, kila nyingine niliyoandika, jambo lisilotarajiwa linatokea. Wanaanza kuomba na kuomboleza waliokufa.
Rosamund anakumbuka tukio sawa na hilo wakati akichukua filamu ambapo mwanamke mmoja mkimbizi alikuwa na watoto wake kwenye hifadhi wakati wa shambulizi la Homs huko Syria. Kupitia mkalimani, mwanamke huyo anamwambia Pike anavyomlisha mtoto wake kwa sukari na maji kutokana na kwamba matiti yake hayatoi maziwa kutokana na mshtuko aliyoupata wa kupoteza mmoja wa watoto wake kwenye mashambulizi hayo.
The woman said to me, as Marie, and it was caught on camera, she said, I don't
Mwanamke huyo alinieleza mimi kama Marie na ilinaswa na kamera. Hataki maneno yake yaishie kwenye kitabu tu, anataka ieleweke kuwa kizazi kizima kinaangamia. Nataka ulimwengu ujue hadithi yangu.
want the world to know my story.
Pike anasema kufikia hapo alielewa ni nini kilichosababisha Colvin kuwa shahidi wa watu waliokuwa wakiteseka.
Priyanka Chopra na Nick Jonas wamefanya harusi ya kukata na shoka iliyochukua siku 4 ikiwa na sherehe tofauti zikiwemo za kupakwa tattoo kwa hina. Wawili hao wameshukuru fans wao wengi na wakasema kwamba mapenzi yao, kitu ambacho kimefanyika ni kwamba yameleta familia zao zenye itikadi na imani tofauti pamoja. Mwisho wa juma hili kuna tamasha la warembo ama kinyang'anyiro cha warembo ambao wamefadhiliwa na Umoja wa Afrika, na hapa studioni nilipata bahati ya kukutana na mmoja wao, Neema Olori, ambaye anaelezea Kuhusu tamasha yenyewe na ni nini wanachokusudia kufanya baada ya kupata ushindi katika ukumbi mmoja hapa Washington DC.
Shindano hili limeandaliwa na Umoja wa Afrika, lakini ulianzishwa na ambassador wa balozi, samahani, balozi wa Umoja wa Afrika ambaye yuko huko DC. Yeye ndio aliyewaza kuhusu hili jambo akalileta, kwa hiyo ndio maana mashindano yanafanyikia hapa Marekani, lakini yanahusika na yamekaribisha watu kutoka nchi zote za Afrika.
Tunapozungumzia mashindano haya, hasa haya yaliyofadhiliwa na Umoja wa Afrika, wewe mwenyewe unazingatia taaluma gani? Unazingatia nini wakati wanaita platform? Wewe mwenyewe unafuata, unazingatia jambo lipi?
Kwangu mimi nimechagua platform ya mchango wa mwanamke wa Kiafrika ambaye ni mwana diaspora katika maendeleo ya Afrika. Kwa hiyo tunaangalia sana sana ni namna gani ambayo sisi kama wana diaspora, sana sana wanawake, tunavyoweza kuchangia katika maendeleo ya nchi tulizotoka Afrika.
Madhumuni ya mashindano haya kwa washindi, mwishowe watasaidia Afrika vipi? Ni kutembea, watatembea barani Afrika au labda watapendekeza mabadiliko yafanyike wakiwa tu hapa Marekani?
Naamini kwamba kutembea Afrika itakuwa ni jambo kuu kabisa ambalo litatokea kwa wale ambao watashinda, na pia watachangia kwa namna hizo za hizo platform zao, na pia katika kuhamasisha vijana katika masuala na changamoto ambazo zinatuhusu sisi wa Afrika.
Kufikia kiwango ambacho umefika sasa, kwa kweli nina imani kwamba kumekuwa na mashindano makali na mlikuwa wengi mwanzoni. Sasa hivi mmebaki wangapi ambao mtakutana kwenye mashindano haya ya hapa Washington DC, na safari yenyewe imekuwaje kufikia kiwango hichi?
Kwa hiyo kwa sasa kadri ninavyofahamu mimi tuko kama 20, zaidi ya 20 ambao tumefika kwenye hichi kiwa.
Na unajua baadhi ya mataifa
Ndio, kuna Zambia, Zimbabwe, kuna Ethiopia, Sudan, South Sudan, kuna Kenya, Uganda, Burundi, Congo, South Africa nadhani pia imeshiriki, Tanzania of course.
na Tanzania wewe. Naam.
Ndio, kwa hiyo mataifa mengi yamehusika.
Mara nyingi mtu anapopata sifa tuseme ya urembo, ya usanii, ya mziki, labda ya mcheza filamu, wakati mwingi inakuwa kwamba maisha yanayumbayumba, yani wale ma celebrity, ile sifa inalete matatizo. Wewe mwenyewe umejipanga vipi kukabiliana na sifa ambayo sasa tayari umeanza kuipata na pia kutumia urembo wako kwa manufaa yako na pia ya kijamii bila kutetereka maishani?
Jambo la msingi ni kwamba mtu uwe unajua unapoelekea na unachotaka kukifanya. Kwa hiyo hapo ambapo unapoamua hivyo na unaingia katika hizo namna, katika hizo hayo maeneo, unakuwa kiakili umeshajipanga na umeshajiweka, ukijua kwamba chochote kitakuja kinaweza kikaingia, lakini lazima ubaki unawaza kile kitu ambacho ni cha muhimu kwako.
Kabla ya kumaliza, Neema, hebu tueleze, ninajua kwamba wakati wa mashindano kama haya kuna upigaji kura. Sasa watu wanaokupenda na wale watu wanasema fans wako, wafuasi wako, na njia yao ya kuweza kupiga kura ni ipi? Hebu tueleze watakufikiaje?
Mwaka huu wameamua kutumia mitandao ya jamii kama namna ya kupiga kura. Hawana website ya tofauti ambayo wameiweka kwa ajili ya kupiga kura mwaka huu. Kwa hiyo mtu anayetaka kunipigia mimi kura, jambo la kwanza ni kwenda kwenye Instagram yangu na follow, na kunifuata kwenye Instagram, na pia kuna picha maalum ambazo zipo kwenye page yangu ambazo zinaonyesha kwamba nashiriki kwenye hili shindano. Unatakiwa uzilike. Ukishazilike hizo kura, hizo likes zote ndizo kura ambazo watakuja kuzihesabu wao.
Asante sana kwa kututembelea hapa Washington DC, na wakati mwingine tunatarajia utaweza kutembea na tunakutakia ushindi.
Asante sana Harrison.
Leo kwenye ZJ tunamalizia na masuala ya spoti ambapo tunaangalia tuzo ya Ballon d'Or iliyotolewa kule Paris. Sio mwingine ni yule jamaa wa Real Madrid na pia star wa soka kutoka Croatia, Luka Modric, ambaye sasa ameondoa historia ya Lionel Messi na vilevile Cristiano Ronaldo. Na kwa mara ya kwanza tuzo hiyo imemwendea mwanamke katika historia, ikiwa ni Ada Hegerberg ambaye pia ni mcheza soka ya wanawake. Nakushukuru sana kwa kutazama ZJ kutoka hapa Washington DC. Hadi wakati mwingine, na kutakia weekend njema. Jina langu Harrison Kamau.